Nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi ninaitwa Elisha Evaristo Chonya, ni kijana Mtanzania, lakini kwa interest za kisiasa mimi ni mwanachadema. Leo Machi 22, 2024 nimeona niungane na Watanzania wenzangu wanaoendelea kufanya tathmini ya miaka 3 ya Rais Samia ambaye aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Machi 19, 2021 kufuatia kifo cha mtangulizi wake hayati Pombe Joseph Magufuli. Na wakati ninafanya tathmini hii bila kwenda kwa undani sana, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Ikumbukwe nchi hii ya Tanzania inaongozwa kwa utashi wa mtu mmoja kutokea Ikulu, na utamaduni huu wa kuongozwa nchi kutokea Ikulu kwa utamaduni wa mtu mmoja, tunalazimisha kuwafanya Watanzania wote ni wajinga, wanafanywa wote ni wajinga. Nyie waandishi wa habari ni mashahidi, mtakuwa ni mashahidi kwamba tuna viongozi wa kiserikali wa vyama hasasa Chama cha Mapinduzi wanamsifu na kumpongeza rais na kumshangilia rais kwa siku kuliko wanavyomsifu na kumshangilia Mungu wa mbinguni. Sababu ni kwamba nchi imeamua au nchi kwa utamaduni huu inaongozwa kwa mtu mmoja, utamaduni wa au utashi wa mtu mmoja. Sasa tathmini ya miaka 3 ya Rais Samia ni tathmini ya CCM vile vile, kwa sababu ni CCM ambayo iko madarakani, ambayo Rais Samia yeye ndio rais wa hiyo serikali na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa ujumla, ninachoweza kusema, kipindi cha miaka 3 ya Rais Samia ameendelea kutusaidia kuona ni kwa kiwango gani CCM imefeli kuongoza nchi hii. CCM imeshindwa kuongoza nchi hii, na kupitia miaka 3 ya Rais Samia ni kana kwamba nchi inajiongoza. Ninasema hivyo kwa sababu mambo ya msingi kwenye taifa hili ambayo yanapaswa yafanyiwe kazi ili taifa liweze kuendelea, na ikumbuke Tanzania ni taifa linaloendelea. Mambo ya msingi kabisa yanayopaswa yafanyiwe mabadiliko, CCM chini ya Rais Samia ndani ya kipindi cha miaka 3 hii wamekataa kufanya mabadiliko, wamekataa kuyaendea hayo mabadiliko. Kwa nini wanakataa? Wanakataa kwa sababu kwa ujumla CCM ni wanyonyaji na serikali ya Rais Samia ni wanyonyaji. Na haya ni maneno ambayo yalishawahi kuzungumzwa na hayati Nyerere, rais wa kwanza wa Tanganyika na baadaye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba watu wanaokataa mabadiliko ni wanyonyaji. Na hata hivi serikali ya Rais Samia imeendelea kuonyesha kwamba ni serikali ya kinyonyaji kwa sababu inakataa mabadiliko. Mtakumbuka kwamba ni Rais Samia huyu huyu miaka ya 2012 mpaka 2014 alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, ambaye leo chini ya serikali yake katika kipindi cha miaka 3 yake wameonyesha kwamba hawataki kupatikana kwa katiba, na sababu wanayoitoa wanasema wanataka miaka 3 ya kutoa elimu ya katiba. Tume mbalimbali ambazo zimekwisha undwa kwa ajili ya kukusanya maoni juu ya wananchi wanataka au hawataki na wanataka katiba ya namna gani ilikwisha kufanyika tangu miaka ya 91. Tume ya Jaji Nyalali, tume ya Kisanga, tume ya Jaji Warioba na tume hii ya juzi ambayo pamoja na kukosa uhalali wa kisheria lakini imeundwa tume inayoitwa Kikosi Kazi. Wote wanakubaliana kwamba taifa linahitaji kuwa na muundo mpya wa kujitawala kwa maana ya katiba mpya. Lakini Rais Samia, kiongozi mkuu wa serikali, mwenyekiti wa CCM, hawataki katiba. Hawataki katiba sio kwa sababu hawajui umuhimu wa katiba hiyo, ni kwa sababu hawataki mabadiliko, na hawataki mabadiliko kwa sababu ni wanyonyaji.
Wanajua baada ya kuyapata haya mabadiliko watapoteza. Sasa tukipata katiba mpya kwenye nchi inaweza kuwa ni jambo jema kama Rais Samia akibeba huo utashi wa kisiasa ambao watu wake wa karibu au watu wake wote kwenye chama chake na serikali wanategemea wapate maoni au wapate mwelekeo wake, kama ambavyo nchi imeamua kuishi kwa utamaduni wa mtu mmoja. Linaweza kuwa ni jambo bora kwa sababu kupitia hapo tutapata katiba itakayotuwekea utaratibu au misingi ya kuwa na tume huru ya uchaguzi. Tukipata tume huru ya uchaguzi, maana yake wananchi watakuwa na mamlaka kamili ya nchi yao, kwa maana watatoa mamlaka yao kwa kufanya uchaguzi, kwa kuwachagua viongozi wanaowataka. Kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia tumeendelea kushuhudia kwamba wao hawataki habari ya kutoa au kuwapa mamlaka wananchi. Wao furaha yao ni kuendelea kupoka mamlaka kwa wananchi. Chini ya Rais Samia tumeendelea kuona wizi, ubadhirifu wa mali za umma ambao umekuwa ukipata baraka na umepata baraka na rais mwenyewe. Itakumbukwa kuna siku aliwahi kusema akiwa anaongea na, nilikuwa nadhani ni siku ya uapisho, alikuwa anaongea na miongoni mwa mawaziri, anaeleza kwamba sasa wanakula sana, kila mtu kila waziri awe anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Anaruhusu wizi kwa ubadhilifu unaotokea serikalini, na sasa kipindi cha hii miaka mitatu ya Rais Samia umekuwa na baraka zake, jambo ambalo limesababisha shida kubwa sana. Lakini anasahau kwamba aliruhusu huo wizi. Ameanza kuonekana ndani ya kipindi chake cha miaka mitatu, ameanza kuonekana anasimama hadharani analalamikia huo wizi unaofanywa na watu walioko serikalini. Mkuu wa nchi tuliokuwa tunatarajia tuone akichukua hatua, yeye anasimama sasa hadharani kulalamika mbele ya wananchi. Na sijui sasa sisi wananchi tufanye nini kama yeye anashindwa kuchukua hatua dhidi ya watu ambao wako chini ya mamlaka yake. Ni tatizo ambalo rais wa nchi anaposimama kulalamika, analalamika kwa wananchi juu ya ubadhirifu unaotendeka serikalini, na yeye ni mkuu wa serikali. Mimi ninaona ni tathmini ya kwamba inaonyesha ameshindwa, na kushindwa huku kumeanzia tangu alipoapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Machi 19, 2021, ilipobadilika na kuanza kuitwa serikali ya awamu ya sita, alibadilika rais kuwa ndiye wa awamu ya sita, lakini baraza la mawaziri liliendelea kubaki kuwa ni la awamu ya tano. Na tatizo la msingi ambalo kwenye kipindi cha miaka hii mitatu ya Rais Samia ambalo nimeendelea kuliona, taifa hili tunahangaika kuwa na watu imara, kutafuta watu imara, kutengeneza watu imara, jambo ambalo sio baya, lakini linatuchelewesha sana. Muhimu tungepaswa kuwa na taasisi imara kuliko kuwa na watu imara. Kipindi hiki cha Rais Samia cha miaka mitatu tumeshuhudia ongezeko la migogoro ya ardhi kila mahali. Kila mahali. Nchi hii ina vijiji, ina vitongoji au mavijiji ambavyo sio chini ya 40,000. Unaona waziri wa ardhi anaanza kufanya maigizo ya kwenda kutatua migogoro ya ardhi. Unajiuliza, serikali, mkuu wa nchi kama rais anawezaje kuruhusu huo ujinga wa waziri kuanza kutembea kwenye vijiji na vitongoji kutatua migogoro ya ardhi? Na unaona serikali jinsi ambavyo haina commitment ya kuwasaidia wananchi au kuwasaidia Watanzania kuweza kujikwamua na umaskini. Ndugu zangu, ardhi ni kila kitu kwa maisha ya binadamu. Hata kwenye engo ya kiimani tunaamini kwamba binadamu aliumbwa kutokea kwenye ardhi, na binadamu anaweza kupata nafuu ya kimaisha kwa maana ya kutajirika au kuwa na maisha mazuri, lakini lazima huo ataupatia kutokea kwenye ardhi, na binadamu akifa anarudishwa kwenye ardhi. Watu wanaocheza na ardhi wanacheza na watu masikini wasiweze kuwa na uhuru wa kumiliki ardhi.
Wasiwe na uhuru na matumizi ya ardhi. Maana yake ni watu ambao wanataka watu wawe ni masikini wa kudumu. Kipindi cha miaka 3 ya Rais Samia tumeendelea kushuhudia maigizo, drama, ngonjera za kuhusu mambo ya ardhi. Hili ni jambo baya kabisa, jambo baya sana. Muundo wa utatuzi au kushughulikia matatizo ya ardhi, hatutegemei tuone waziri anahangaika nayo maswala. Tulitarajia tuone waziri anatengeneza sera nzuri za kuwasaidia wananchi wa kawaida kuwa na haki nzuri au access nzuri kwenye ardhi. Badala yake anaanza kutengeneza maigizo ya kwenda kwenye vitongoji. Mna serikali za mitaa, mna mabaraza ya maardhi kwenye kata, kwenye halmashauri ama wilaya zote kuna viongozi, kuna mkurugenzi ana idara za watu wa ardhi, kuna mkuu, kuna kanda kwenye mikoa na kadhalika, wana hizo idara za ardhi. Unashangaa waziri anaanza kutoka kwenda kutatua matatizo ya ardhi kwenye vitongoji, kwenye vijiji. Maana yake kama tuna vitongoji sio chini ya 40,000, tunahitaji miaka mingapi kama kwa siku moja waziri ataenda kutatua mgogoro wa ardhi kwenye kitongoji kimoja au kijiji kimoja? Tutahitaji miaka mingapi ili hayo matatizo yaje yawe yameisha? Ndio maana nimesema awali kwamba kipindi cha miaka 3 ya Rais Samia imeendelea kutusaidia Watanzania kuona na kujionea wenyewe kwa uhakika kabisa kwamba serikali ya CCM imeshindwa kuongoza taifa, serikali ya CCM imeshindwa kutatua matatizo ya kimsingi ya taifa hili. Tanzania ingefaa iwe ndiyo taifa linalolilisha Afrika, na pengine sio Afrika peke yake, tungeweza kulisha na baadhi ya mataifa nje na Afrika kwa ukubwa na uzuri wa ardhi tulionayo. Ardhi tunayo kubwa ya kutosha, ina rutuba. Hatujawahi kuwa na shida ya maji, hatujawahi kuwa na shida ya lakini kwa sababu ya serikali inaongozwa na watu ambao wamekata tamaa, sasa hivi wameamua kuwa ni walevi wa madaraka, watu ambao wamevimbiwa, watu ambao hawajali shida za wananchi, wanajali maslahi na matumbo yao. Unaona, hawaoni kama taifa la Tanzania kwa kuwa na ardhi kubwa ya kutosha ingeweza kuwa ni sehemu ya kumaliza umasikini wa Watanzania. Wao wameendelea na maigizo, wameendelea na hizo drama. Chini ya miaka 3 ya Rais Samia tumeshuhudia mzigo wa kurasimisha umasikini kwa Watanzania. Watanzania wameendelea kuwa masikini kwa serikali ya Rais Samia kuwa na mikopo mikubwa, mikopo ya ajabu ambayo mzigo wa kulipa hilo deni la taifa ambalo serikali imekopa kwa miaka 60 ya watangulizi wa Rais Samia wamekopa trilioni 60, wastani wa trilioni 60. Kwa lugha nyepesi, kwa miaka 60 kama tukitafuta wastani wa kawaida ni sawa na kwamba kwa mwaka mmoja kila rais aliyekuwepo madarakani alikuwa anakopa trilioni 1. Kipindi cha miaka 3 ya Rais Samia amekopa zaidi ya trilioni 30. Trilioni 30 kipindi cha miaka 3, wastani wa trilioni 10 kwa kila mwaka. Unajiuliza, huu mzigo wote unakuja kwa wananchi. Wamama wanaobeba matunda barabarani, wamama wanaouza mboga mboga njiani, kwenye jua kali, wananyeshewa na mvua, wanahangaika kupata chochote, wanalipa kodi, kuna matozo, fedha ambazo zingepaswa zije ziboreshe huduma za kijamii ikiwemo huduma za afya, bado hizo fedha hazitakwenda huko, zinakwenda kulipa deni la taifa. Kipindi cha miaka 3 ya Rais Samia tumeendelea kushuhudia kwamba pamoja na kwamba tulitarajia tuone, kwa sababu rais sasa ni mwanamke, angalau tutaona kuna uboreshwaji wa mifumo ya afya hasa kwenye huduma za mama na mtoto. Badala yake sasa kwenye huduma za afya kumekuwa sasa na urasimishwaji wa mauaji ya wananchi. Wananchi wataendelea kufa kwa kukosa huduma za kimsingi za afya, kwa sababu badala ya kuboresha miundombinu lakini kuboresha upatikanaji wa huduma za afya, Na kupunguza gharama za hizo huduma za afya. Sasa kumekuwa na utitiri wa ongezeko la gharama ya huduma za afya, jambo ambalo haulioni kama lina nia njema. Sasa hii yote ni kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia. Kipindi hiki cha miaka mitatu ya Rais Samia unagundua kuna ubadhirifu wa fedha kwenye bima ya afya. Kuna fedha za kwenye bima ya afya ambazo ni kodi za Watanzania. Unakuta CAG anatoa taarifa au anatoa ripoti kwamba eti kuna wanaume wamehudumiwa na mfuko wa bima ya afya wamejifungua wanaume. Ni kiwango gani hii mifumo yetu jinsi imefeli? Lakini unaona pia bima ya afya wanasema wamekopesha mtu asiyemjua. Yaani bima ya afya, fedha iliyopaswa itumike kugharamia matibabu ya walipa kodi wa Tanzania, watengeneze mifumo rahisi kila Mtanzania wa chini kabisa apate bima ya afya itakayomsaidia kwenda kukidhi au kumudu gharama za matibabu. Badala uone hayo, fedha iliyopaswa kugharamia huduma hizo anakopeshwa mtu asiyejulikana, anakopeshwa mtu ambaye hawamjui watamdai. Kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia tumeendelea kuona uvunjwaji wa sheria wa hali ya juu sana. Mtakumbuka tangazo la Waziri Mkuu bungeni kuhusu hata yale mapato ya halmashauri, kwamba mapato ya halmashauri kwa mujibu wa sheria zetu huwa kuna 10% inayopaswa itengwe kwa ajili ya kuwasaidia kuwawezesha akina mama ambao wanahangaika kujikwamua kiuchumi wahudumie familia zao. Huwa kuna 10% hiyo inayotengwa kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao wako mtaani hawana ajira, wana mawazo bunifu kibao, wana mawazo ya kibiashara, wana ujuzi, wana maarifa, wanapenda kuanzisha kama ni miradi ya sanaa au vinginevyo. 10% kwa mujibu wa sheria ilitengwa ili wasaidie hao vijana. Umeshuhudia serikali chini ya Rais Samia imeamua kuwanyonga kabisa hata watu wenye ulemavu ambao kupitia hiyo 10% ya mapato ya halmashauri huwa inatengwa kwa ajili ya watu wenye ulemavu waweze kuwezeshwa, wasigeuke kuwa ombaomba, wasigeuke kuwa ni watu ambao wanadhalilishwa mtaani kwa kuweka vibakuli waombeombe. Serikali ya Rais Samia kwamba hizo na imefuta kwamba hizo fedha sasa hivi hazitoki, na pamoja na kwamba hazitoki hizo fedha, hawajawahi kusema utekelezaji wa hiyo sheria kwamba mapato ya halmashauri 10% bado inaendelea kutekelezwa, kwamba huwa inatengwa au haitengwi, hawajasema. Walichokisema tu ni kwamba hizo fedha sasa akina mama hawatapata, hizo fedha vijana hawatapata, hizo fedha watu wenye ulemavu hawatapata. Haya tumeyashuhudia chini ya miaka mitatu ya Rais Samia. Mambo maovu, mambo ya hovyo kabisa. Badala ya taifa litafute namna ya kujiendeleza, na namna rahisi ya kujiendeleza kwa taifa ni kuwaendeleza wananchi wa chini kabisa. Wananchi wa chini wanapokuwa na uwezo wa kujimudu kupata angalau milo miwili au mitatu kwa siku, wao wanaona ni fahari kuwaacha Watanzania, akina mama wajane kabisa, akina mama wanaohangaika kubeba masinia kichwani, akina mama wanaohangaika kubeba matunda, akina mama wanaohangaika kwenda kulima bustani na kadhalika. Badala kuwasaidia waweze kumudu gharama za maisha za kawaida, wao wameamua kuondoa hata hicho ambacho kingeweza kuwasaidia. Bado pamoja na kuondoa hayo yote, chini ya serikali ya Rais Samia kipindi cha miaka mitatu, kwa mara ya kwanza tumeshuhudia ongezeko au mfumuko wa bei kwenye gharama ya maisha. Gharama ya maisha imepanda kiwango ambacho unajiuliza kama watu wa kawaida ambao si wafanyakazi hawana mishahara, acha wafanyakazi mishahara na yenyewe haipandi, wanasema wamepandisha, wameongeza 2000, 3500, 7000, 10,000. Mtu akupandishwa kwa miaka zaidi ya 5, 6, unakuja kumuongezea mshahara wa 6,000. Acha hao mateso wanayopata walimu. Leo kumekuwa na kilio, walimu wengi, watumishi wa serikali wengi wameingizwa kwenye mikopo inaitwa kausha damu kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Na ugumu wa maisha umeongezeka kwa sababu watu wa kawaida, akina mama, vijana, akina baba walioko mtaani, badala watafutiwe namna ya kuwezeshwa waweze kuwa na hali nzuri ya maisha, badala watafutiwe namna nzuri ya kumudu gharama za maisha, wawe na shughuli za kiuchumi zinazowainua, unaona wao wametengeneza, wameamua kuwaacha waendelee kuteseka, wasiweze kuwa na nafuu ya kimaisha. Ni chini ya uongozi wa Rais Samia kipindi cha miaka mitatu. Kwa ndugu zanguni waandishi wa habari na Watanzania, wakati tunasikiliza ngonjera zinazoimbwa kwamba Rais Samia ametoa fedha, Rais Samia amejenga nini, Rais Samia amejenga nini, ukiacha ukweli kwamba huo ni undondocha na ni ujinga wa kiwango cha juu sana, kugeuka taifa kumwabudu mtu mmoja, fedha ambazo ni kodi za watu maskini, fedha ambazo zingepaswa washukuriwe wananchi, anageuka anaabudiwa na kushukuriwa mtu mmoja, Rais Samia, kwamba yeye Rais Samia ametoa fedha ambazo ni kodi za Watanzania, lakini nageuka kuwa ni hisani ya rais. Kipindi hiki ambacho tumeshuhudia kipindi cha miaka mitatu, tumeshuhudia ongezeko la uchawa. Watu ambao walipaswa tuone wanatusaidia kufikiri, wanatusaidia kutazama taifa namna ya kulitoa hatua hii tulipofikia, wamegeuka kuwa machawa, wamegeuka kuwa makupe, wamegeuka ni watu ambao wanamsifu na kumwabudu rais. Na ndio maana kuna saa nyingine unasikia au tunakubaliana kwamba rais wa nchi yeye ni Mungu wa nchi. Kwa nini? Kwa sababu kwa jinsi ilivyo, na huoni mahali angalau juzi nimesikia amekanusha hana watoto, sijui wanaojiita mtoto wa mama, sijui mtu wa namna gani, lakini huoni akikerwa na haya yanayoendelea. Kwa hiyo kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia tumeshuhudia ongezeko la ugumu wa maisha, tumeshuhudia ukiukwaji mkubwa wa kisheria kuanzia hizi sheria za halmashauri na sheria zingine, lakini tumeshuhudia uonevu, unyanyasaji wa kutosha unaendelea kipindi cha Rais Samia. Kipindi cha Rais Samia tumeshuhudia pamoja na kuwa na madai ya muda mrefu ya katiba mpya, tumeendelea kushuhudia wanataka kuendelea na katiba ambayo haileti mustakabali mwema wa taifa letu. Mmeshuhudia wamepeleka sheria, mabadiliko ya sheria bungeni ndani ya kipindi cha Rais Samia, sheria zinazohusu vyama vya siasa, sheria zinazohusu mabadiliko ya tume ya uchaguzi. Wametengeneza maigizo kwenye hizo sheria. Wametengeneza sheria ambayo itakuja kupingana kabisa na katiba. Sheria inaitambua Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wenzetu wamesema itaitwa Tume ya Taifa Huru ya Uchaguzi. Wameongeza neno huru, kana kwamba hilo neno huru ndio linalotatua matatizo ya kimfumo ya nchi yetu. Mimi kwa maoni yangu, na wanaosema Rais Samia ameruhusu mikutano ya hadhara ni washenzi, ni wajinga kama wajinga wengine, kwa sababu swala la mikutano ya hadhara, swala la maandamano, swala la vyama vya siasa kufanya shughuli zake sio ishu ya rais, ni ishu ya sheria, ni ishu ya kikatiba. Kwa hiyo kama amefanya, ameruhusu, hatuwezi kutumia neno ameruhusu, kwa sababu kama ingekuwa ni ruhusa yake na hiyo pia hata kuendelea kusema kwamba ameruhusu au namna gani ni kutaka kuhalalisha kwamba nchi iwe inaongozwa kwa utamaduni wa mtu mmoja. Kwa hiyo kama ameruhusu, maana yake na kesho atakuja kuruhusu. Taifa hili ili tuweze kujikomboa, wakati nahitimisha, ili tuweze kujikomboa, tuweze kusaidia Watanzania wanaoishi maisha duni kabisa, ambao hawana uwezo wa kumudu milo mitatu kwa siku. Acha hawa ambao wanalewa madaraka, wanatunzwa na serikali kila kitu. Acha hao, tuwasaidie Watanzania maskini kabisa. Kwanza tubadilishe mfumo wa nchi kwa maana ya katiba. Tupate katiba mpya itakayosaidia kuleta uwajibikaji kwa serikali. Tukipata katiba mpya kama ambavyo sasa Rais Samia analalamika hadharani, kulalamikia watendakazi wake ambao ni wasaidizi wake, wako chini ya mamlaka yake. Tukipata katiba itakayotengeneza miundo na mifumo ya uwajibikaji, hata lazimika rais wa nchi kulalamika kwa wananchi. Tutaona akichukua hatua, na zitakuwa ni hatua kwa mujibu wa sheria au kwa mujibu wa katiba.
Tupate katiba mpya ambayo hatutalazimika kama taifa kumwabudu mtu. Fedha ambazo ni kodi za Watanzania zinageuka kuwa ni fedha za mtu mmoja ambaye ni rais. Hatutakuwa tuna ulazima huo, na rais wa nchi atakuwa anatekeleza majukumu yake bila kutwishwa mizigo mikubwa ambayo hastahili. Tupate katiba mpya. Katiba mpya itamaliza mambo yote. Kwa hiyo kwenye ugumu wa maisha, wakati tunapambana na kutatua hili tatizo la ugumu wa maisha, ni muhimu tukalenga huko. Ugumu wa maisha huu ni kwa sababu tuna viongozi ambao hawatokani na wananchi. Tuna viongozi ambao wanafanya mambo kwa tashi zao, hawazingatii wananchi wanataka nini. Tukipata katiba mpya itakayotusaidia kuwa na mifumo mizuri ya uchaguzi, mamlaka tukarudisha kwa wananchi, tutakuwa na viongozi wanaotokana na wananchi, na kwa vyovyote watazingatia maoni na matakwa ya wananchi, na kwa vyovyote taifa litaendelea, kwa sababu watu hao watawajibika kwa wananchi. Mimi msisitizo wangu, kama kuna legacy, kama kuna alama kubwa Rais Samia ataiacha kwa taifa hili, ni katiba mpya. Madeni anayokopa hayatakuwa legacy kwake. Kulalamika mbele ya vyombo vya habari kwamba kuna wizi serikalini na yeye ndio mkuu wa serikali haitakuwa legacy kwake. Kuwaambia mawaziri wao wanakula kulingana na urefu wa kamba zao haitakuwa legacy kwake. Maripoti ya CAG yanayoibua wizi na ubadhirifu wa fedha za umma haitakuwa legacy kwake. Ufujaji na kuharibu rasilimali za nchi kama ambavyo imefanyika kwa Ngorongoro, kama ambavyo imefanyika bandarini, haitakuwa legacy kwake. Na kama itakuwa ni legacy, itakuwa ni legacy mbaya sana. Sisi kama wananchi tusingependa na tusingejisikia vizuri kuona rais wa nchi anaondoka madarakani akiwa na legacy mbaya kiwango hicho. Sisi na mimi naamini kama kweli hicho wengi wanachosema rais ana nia njema, hiyo nia njema tungepaswa kuiona kiutendaji. Tuone sasa sheria zinazokuwa zinapelekwa bungeni, kwa sababu zinaanzia kwake yeye akiwa ni mwenyekiti wa baraza la mawaziri, tungeanza kuziona zikiwa zina nia njema kweli na zinaonekana kwamba zina nia njema. Tungeanza kuona hiyo nia njema yake, madai ya muda mrefu ya katiba ya nchi yanaanza kufanyiwa kazi na kutekelezwa. Tofauti na hapo, tutaendelea kuona na tutaendelea kuamini kwamba ni wanyonyaji, ndio maana hawataki mabadiliko. Wataendelea kutuumiza na ugumu wa maisha, wataendelea kututesa. Mifumo ya elimu itaendelea kutokuwa saidizi kwa kizazi, mifumo yetu ya nchi haitakuwa saidizi, na kwa vyovyote hatuwezi kufanikiwa kama taifa. Na mimi kwa kusema hayo, naombeni niwashukuruni sana waandishi.